Sheikh Yasin Said ana uwezo wa kutibu shida mbalimbali na magonjwa yaliyoshindikana. Anatumia Quran, Rukaia, dawa za Kiarabu, bila kusahau dawa zenye asili ya Afrika. Kwa mawasiliano zaidi, Instagram mtafute Sheikh Said Yasini. Kwa WhatsApp namba weka alama ya jumlisha 255 743 31 35 80. Kwa namba ya simu piga 0743 31 35 80 au 0653 67 16 50 au 0683 69 78 10. Malipo ni kama sadaka, utalipia baada ya mafanikio.
Ebana, mambo vipi wa Tanzania? Karibu kwenye show la Kibabe, show ambalo linapatikana sehemu moja tu Kaskazini Mixer. Ebana, leo kwa mara ya kwanza sura hii tunakutana hapa hapa, si mwingine ni Mnyamwezi Mo Dizo. Ebana, nitakuwa nakupa update zote za town ambazo zinafanya vizuri, na leo nakufunua kumbukumbu na kitu ambacho kama ushai kusikiaga hivi lakini kilikuwa kina ujaza. So Kaskazini Mixer wanasababisha kuweza kupata vitu vingi sana, lakini unahitaji kuwa mjanja na uweze kupata update zote za town. Kitu kimoja tu, ingia kwa simu yako eneo za YouTube pale, search Kaskazini Mix, alafu fanya kama una subscribe hivi. Usisahau kubonyeza kale kengele, sababu habari zote tunazokupitisha utakuwa unazipata kupitia simu yako ya kijanja. Na leo tunakuletea zile idadi za wadada ambao wamedamshi kimapenzi, walikuwa karibu sana kwenye mahusiano na msanii wa Pure Bongo Flava Nasibu Abduli maarufu kama Diamond Platnumz, ambaye kwa sasa ni CEO wa WCB, CEO wa Wasafi TV na Wasafi FM. Amepanda nyota sana, so tunakuletea zile idadi toka mwanzo. Anakaribishwa kwenye game la industry Pure Bongo Flava. Aliingia kwenye mapenzi na mwanadada Hawa, lakini kwa faida tu yako ya mtazamaji ambaye umfahamu Hawa, Hawa ni mwanadada ambaye alipewa korabo kwenye ngoma Nitarejea, na baada ya hapo akafanya video ambayo ilikuwa poa sana, video ambayo Mondi alionekana kama kwa mara ya kwanza anatoka village na kuja jiji la Dar es Salaam. So Mondi ikasababisha au akasababisha tuweze kumfahamu mwanadada Hawa, lakini nyuma ya pazia kumbe walikuwa na love, so mapenzi yao hayakudumu ya hapa na pale baada ya hatua ambazo alizokuwa anapiga Mnyamwezi Diamond Platnumz. So kama ulikuwa hujai check ile ngoma ya Diamond Platnumz Nitarejea featuring mwanadada Hawa, unaweza ukaicheki. Lakini kubwa ambalo Mondi amelifanya kwa mwanadada Hawa 2018 baada ya kumsaidia au kumsapoti juu ya matatizo yake. So hii ni moja ambayo Mondi analipa fadhila kwa mwanadada Hawa. Huyo ndio mwanadada wa kwanza kufungua mlango wa mapenzi kwa Diamond Platnumz. Mwanadada namba 2, Madam Miss Tanzania 2016 Codes Wema Sepetu, ni mbongo movie pia, lakini ni mbongo flavor, lakini ni mfanyabiashara. Njia zote ni video vixen wa track za kibongo. Mwanadada ambaye 2016 Wema alipata umaarufu mkubwa sana ndani na nje ya Tanzania baada ya kusanuka na tunzo ya Miss Tanzania 2016. So mwanadada Wema Sepetu alikuwa msichana wa pili kuingia kwenye mahusiano na Mnyamwezi Diamond Platnumz. By the way, mapenzi yao yalidumu kwa muda hivi, lakini akaja kukatika kama unapokatika umeme. So nini kilitokea? Hilo analijua Diamond Platnumz. Msichana namba 3 ni mheshimiwa DC wa wilaya ya Kisarawe, mwanadada JOKETI Mwegelo, ambaye kwa sasa anajichukulia heshima kubwa sana pale wilaya ya Kisarawe baada ya kufanya kazi alokabidhiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Lakini enzi hizo sasa Mheshimiwa JOKETI kabla ya kuitwa mheshimiwa alikuwa ni mwanamitindo pia video vixen wa nyimbo za kibongo, bila kusahau ni mbongo flavor, naye bana amepitiwa na Mnyamwezi Diamond Platnumz. Bongo movie pia anakwenda kwa jina la JACKLINE WOLPER kutoka Arusha Town. Naye anafanya vizuri sana kwenye Bongo Movie pamoja na Bongo Flava. Ni mwanadada ambaye alikuwa na Diamond Platnumz, lakini mahusiano yao yalikuwa siri siri hivi, wakaamua waweke public sababu ni watu ambao walipendana kindiki ndiki. So kitu gani kilitokea kwa JACKLINE WOLPER? Ni pale tu ilipotokea longolongo kibao ambazo hatuwezi kuweka update, ikakatisha mahusiano ya Mnyamwezi Diamond Platnumz na JACKLINE WOLPER. Kumbuka tu JACKLINE WOLPER amejipatia jina kutoka kwenye kisima cha Bongo Movie, na Sasa hivi tunapozungumza ni mfanyabiashara na anaingia pia upande wa watu ambao wanafanya biashara. Namba 5 ni mwanadada Naj, ashawahi kutoka pia kimapenzi na Diamond Platnumz. Kama umfahamu Naj ni msanii wa Pure Bongo Flava. Pia Naj kwa sasa anatoka kimahusiano na Baraka Da Prince. Walishawahi kudumu kwenye mahusiano na Mnyamwezi Nasibu Abdul Diamond Platnumz kwa miezi kadhaa tu, penzi likaja kudiritika hivi. So nini sababu? Naj anaelewa uzuri, lakini kwa sasa tunapozungumza Naj ni shemeji yetu kutoka kwa Baraka Da Prince. Mwanadada namba 7 ambaye ashaitoka kimapenzi na Diamond Platnumz Nasibu Abduli ni maarufu kama IRENE UWOYA. Kazi ni Bongo Movie, Video Vix, mwanamitindo na mfanyabiashara. Penzi lao pia lilidumu kwa muda fulani hivi, japo lilikuwa na siri mingi mingi, lakini kama unavyojua bana, kazi ya Kaskazini Mix ni kukuletea update kaa hizi. Washaikaa kwenye mapenzi kwa miezi kadhaa hivi, penzi likaja kufutika sababu ya sababu zao ambazo wanahisi zilikuwa si sahihi kwa wawili hawa. So tunaendelea kukushushia listi ambayo ya wadada washai kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz au Nasibu Abduli, bosi wa record label ya WCB, CEO wa Wasafi FM na Wasafi TV. So ashawahi kupitaga pitaga na wadada kibao hivi. Leo kupitia Kaskazini Mix tunakuletea wale wadada ambao washapita pita sana. So mwanadada mwingine ni Penny ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa kituo cha TV Channel 10. So alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz mida fulani hivi, na masiku kibao tuliona pia wakidamsh picha zao kwenye mitandao ya kijamii kuwa pamoja kwenye tour za hapa na pale, lakini mwisho wa siku kapenzi kakazima hivi baada ya Diamond Platnumz kumnyaka mwanadada mwingine ambaye anatoka kibongobongo hapo hapo kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Mwanadada anafahamika kama Tunda the Boss, mwanadada ambaye aishiwi vituko kwa picha zake, sababu picha ambazo zinasababisha awe na viewers vingi sana au fan base kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni zile picha anazoposti akiwa kwa hoteli za kifahari na kuacha maswali mengi sana kwa watu ambao wanamfahamu. Je, ni biashara gani Tunda anafanya mpaka anakuwa kwa hizo hoteli? So hayo sio maswali ambayo si tunajiuliza, kubwa ambalo kupitia Kaskazini Mix tunakuletea baadhi wasichana maarufu ambao washadamshi kinoma noma na Diamond Platnumz. Mwanadada Tunda ambaye enzi zile alikuwa na Mnyamwezi Young Dee. Young Dee kama alimuulizaga bana kuhusiana na manamba ya masuperstar, Tunda kama akachomoa hivi, Young Dee akaona hapana, lazima nimwachie goma huyo, sio mchoyo na nini vitu kaa hizo. Alimzungumzia sana kwenye ile ngoma, lakini kama hujawahi kuisikia sio mchoyo ambayo amesimama Young Dee, unaweza ukaitafuta ukaisikiliza. Lakini leo tunakuletea kwamba Diamond Platnumz ashawahi kula vyake kwa mwanadada Tunda the Boss, mwanadada ambaye ni video vixen wa Pure Bongo Flava, lakini ashawahi fanya kazi kwenye video mingi sana. Ukitoa video ya Fly Young Dee enzi zile wako kwenye Love kabla ya kuzinguana, video fulani ambayo walifanya poa sana, location za kinyama, director alikuwa poa kinoma noma. So ni video ambalo lilileta zogozogo fulani hivi kwenye pande za YouTube kwenye kupanda na kushuka na nini, aliwashusha wanyamwezi wengi sana. Lakini all the all kwamba Diamond Platnumz ambapo tunakupa iristi, Tunda ni moja ya watu, moja ya wadada ambao Diamond amepita nayo. Mwanadada Mbongo Flava ambaye anafanya poa sana kwenye TV station and radio station, si mwingine, ana korabo mingi sana na kijana Aslay, na hisi utakuwa ushaanza kumuelewa. Wanamuita NANDY African Princess kutoka Dar es Salaam. So habari hizi tulianza kuzipata bana baada ya wawili hawa kuwa nje ya Tanzania, picha picha kibao kwenye social network, tukaona kama cheni cheni hivi za WCB kwenye kifua cha mwanadada NANDY, lakini mwisho wa siku alifika hoteli moja hivi, nahisi kama kuna vitu vingi sana viliendelea pale ndani. So naye akaingizwa kwenye idadi ya wanawake. Sisi tumekuchambulia walotoka kimapenzi na Diamond Platnumz. So mwanadada NANDY kazi ni Bongo Flava, lakini pia anafanya video vixen na anafanya poa sana kwenye radio station na ama nini, najua tunaendelea kuelewana, lakini usiwe nyuma hivi, fanya kama una subscribe account yetu ya kijanja ya Kaskazini Mix, sababu ya habari kaa hizi. Ambaye ashatoka kimapenzi na kupata faida ya watoto wawili kutoka kwa Diamond Platnumz, si mwingine ni Zari the Boss kutoka Uganda. Mahusiano yao na Diamond Platnumz Yalileta nguvu sana nchini Tanzania na pale Uganda, Kenya mpaka Nigeria. Kila mmoja alitaka kumfahamu Zari ni nani. Lakini nje hapo mwanadada Zari ni mfanyabiashara wa Uganda. Baada ya kuingia tu kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz kutoka Dar es Salaam, Diamond alipata bahati ya kuzaa na mwanadada huyu watoto wawili, tunazungumza Tiffah na Nillan. Lakini mwisho wa siku mahusiano yao yakawa hajafikia kwenye ndoa. Vitu vingi vilitokea, Diamond alitangazaga ndoa na nini, lakini tukaja kuona kama wameachiana hivi kati ya Zari the Boss na mshikaji Diamond Platnumz, baada tu ya Mnyamwezi Diamond Platnumz kwenda kinyume na yale makubaliano yake na mzazi mwenzake. Tunazungumzia mwanadada Zari the Boss kutoka Uganda. Huyo ndo mwanamama ambaye alikusanya fan base kubwa sana nchini Tanzania kwenye pande za Instagram, YouTube na vitu vingi ambavyo vina support social network. Idadi ya wasichana ambao washai kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz ni mwanadada Hamisa Mobetto, mfanyabiashara, mwanamitindo Bongo Movie, msanii wa Bongo Flava, vile vile ni video vixen wa nyimbo hizo hizo za Bongo Flava. Msanii Hamisa Mobetto ni mzazi wa Diamond Platnumz, mtoto mmoja, lakini mahusiano yao yalidumu kwa muda fulani hivi baada ya vitu ambavyo vilitokea kuja kukatisha uhusiano wao. Lakini pia mahusiano ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto yaliacha faida ya mtoto mmoja, au sio? Hamisa Mobetto ni mwanadada ambaye alianza kupata umaarufu baada ya kuvumbuliwa na Clouds Media kwenye Umisi Kiwalani. So huyu ndo Hamisa Mobetto ambaye anafanya vizuri kupitia movie za kibongo, anafanya poa sana kama kwenye ile track yake ya Madam Hilo ya Hamisa Mobetto. Fanya kama unaingia YouTube pale alafu unaandika Hamisa Mobetto Madam Hilo uweze kuicheki. Ni bonge moja la chupa, bonge moja la video ambalo mwanadada hata mimi sikutegemea, au sio? Hii ni kazi moja tu kutoka Kaskazini Mix, tunakusogezea update zote za town. Na imani utakuwa umemuelewa kwa ufupi sana. Mwanadada Hamisa Mobetto ana kazi mingi sana, lakini kazi ambazo zinamfanya aendelee kuwa headline sana kwenye mitandao ya kijamii ni Bongo Movie, msanii wa Pure Bongo Flava, Video Vixen na mfanyabiashara. Ni mwanadada Kim Nana Mbongo Video Vixen, ni mwanadada ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii sababu ya lifestyle ambayo anaishi Kim Nana, ikatokea kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Watu wengi sana walizungumza mahusiano yao sababu kama Kim Nana hivi alivamia tu mahusiano ya Diamond Platnumz, lakini ikawa kwetu imeongeza idadi ya wasichana ambao wametoka na Diamond Platnumz. So kati ya wale waliotoka na Diamond Platnumz si mwingine radio presenter kutoka Kenya, anafahamika kama Tanasha Donna, mwanadada ambaye kwa 89% amembadilisha Diamond Platnumz kuanzia ule utaratibu wa mavazi, nywele na nini na nini, kama tulivyoona kwenye invite ya mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Makonda wakati anazungumza na wasanii wa Bongo Flava na Bongo Movie, tuliona kwamba Monde aliulizwa maswali mengi kuhusiana na mahusiano aliyopitaga na mwanadada Wema Sepetu, lakini hakutaka kuzungumzia zile sababu mtu wake wa nguvu Tanasha Donna, radio presenter from 254 pale Kenya, alikuwa eneo zile. Lakini tuliona pia kwenye uzinduzi wa perfume ya mshikaji wetu msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara, kama Monde alionyesha lilavu hivi na kumkisi sana Tanasha Donna live hivi kwenye public ya watu bila kujua. Hii ndio nguvu ya upendo bana. So mahusiano ya sasa hivi kwa kaka yetu Nasibu Abduli yako mikononi kwa radio presenter kutoka Kenya Tanasha Donna, ndio anayemcontrol sasa hivi Diamond Platnumz. So tutazidi kukupa idadi na idadi kadri Diamond Platnumz anapozidi kutusogezea hizi idadi za mashemeji yetu. Unatazama Kaskazini Mix na mimi ni Mnyamwezi Modizo, lakini wakali wetu ambao tunahitaji msipitwe na habari za town kutoka Kaskazini Mix. Fanya kitu kimoja, kuwa mstaarabu ili tukujali na kukuthamini. Kamata simu yako ya mkononi, ingia YouTube, andika Kaskazini Mix, fanya kusubscribe account yetu, lakini usisahau kubonyeza ile kengele pale chini, sababu tuna mengi ya kukuletea. Wajanja wote wanasikiliza na kutazama Kaskazini Mix. Mimi ni Modizo, Shola Kibabe nimekujia kupitia Kaskazini Mix. Nasemaje? Safari inaendelea wewe.